Asante sana Mstahiki Spika. Kwanza ningetaka kumwombea afueni haraka naibu wa rais. Alafu niseme hivi. Mstahiki Spika, fisi anapotaka kula mtoto mwanawe husema kwamba ananuka kama mbuzi. Mstahiki Spika, mashtaka iliyo mbele yetu leo ni dhahiri shahiri ya kwamba ni fisi anayetaka kula mwanawe. Mstahiki Spika, wakati Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa alikuwa anaongea hapa leo na kuambia ombe msamaha, alikuwa amemwambia naibu mkurugenzi mkuu wa idara ya jinai kwamba anapojibu ajibu na wanao. Mstahiki Spika, mashtaka ambayo imekuwa hapa, kampuni zote zimekuwa hapa, zilikuwa nyingi, zilikuwa za watoto wake Rigathi Gachagua. Ama kweli chambilecho mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu chungu. Kwa sababu Mstahiki Spika, hakuwezi kuwa na ubaguzi wa wanawe naibu rais, lakini kusiwe wale wengine wanapewa heshima tofauti na hiyo. Mstahiki Spika, mimi nimetoka Kirinyaga na najua mashtaka yote ambayo yako hapo 11. Kuna jambo moja ambalo mpaka ufanye kama utadhirisha mashtaka, na ni ushiriki wa umma ambao tuko na ushahidi mbele yetu. Mstahiki Spika, katika ushiriki wa umma ambao tuko nao mbele yetu, isipokuwa picha za maofisi za CDF, alafu na takwimu ambazo zimetoka katika bunge la kitaifa, ambalo wale wote ambao walikuwa wametia sahihi kumwondoa naibu ya rais ndio walioongoza katika ushiriki wa umma. Mstahiki Spika, ningeuliza itakuwaje, itawezekanaje mtu ambaye ametia sahihi kumwondoa naibu wa rais halafu anaongoza katika ushiriki wa umma, mbuzi atapata haki wapi katika mahakama ya fisi? Mstahiki Spika. Mstahiki Spika, ningetaka niseme ya kwamba ni rahisi kuangalia mashtaka na kuyaona kama inafaa kwa naibu wa rais ambaye ako hospitali. Najua ya kwamba naweza kuwa nimesimama hapa napoteza kuni nikichemsha mawe, najua ya hivi. Lakini fisi alisema siku moja, hata aliambia mawe siku moja, hata kama hujaongea umesikia chenye nimesema. Mstahiki Spika, katika mashtaka yaliyo hapa, na sisi tunafaa kuongozwa na ushahidi, sio riwaya, sio hekaya za Mbunuwasi, sio fasihi, Mstahiki Spika. Lakini tunazo hapa, Mstahiki Spika, zote ni hekaya za Mbunuwasi. Hakuna ushahidi wote ambao tumepewa mbele yetu. Lakini siwezi kusimama hapa halafu niweze kumhukumu naibu wa rais, kwa sababu pia katika kitabu ya Kolosai 3 mstari wa 13 inasema ukihukumu wengine wahukumu venye wewe utataka kuhukumiwa. Sasa Mstahiki Spika, itakuwaje kwamba walioorodhesha mashtaka yaliyo hapa na kukosa kuleta ushahidi tunafaa tuamini leo? Ni chuki ama ni uchungu gani ambao wako nao na naibu wa rais? Mstahiki Spika, unajua akuchukiae huwa anakuambia unamtifulia vumbi hata wakati unaogelea. Mstahiki Spika, mahali nilikotoka mimi nataka kitu ya kwanza kufanya ni kuwakilisha watu wangu, na waliniambia kwamba ushiriki wa umma ambao uko hapa hawakuhusishwa vilivyo, kwa sababu walioenda kule mashinani kufanya ushiriki wa umma walienda kufanya ushiriki wa umma wakijua matokeo yake, Mstahiki Spika. Na kwa hivyo mimi nimeambiwa na watu wangu kutoka Kirinyaga yale mashtaka yote ambayo yamewekwa hapo, na kwa sababu tumekuchagua wewe uende pale utuwakilishe, tafadhali ukienda yote usikumbalie na hata moja. Mstahiki Spika, Mswahili husema lilompata peku na ungo ni lilo. Mstahiki Spika, wewe ni Mswahili unajua kwamba ungo ni uteo ambao ni mpya. Peku ni uteo, ungo ni uteo ambao ni mpya. Peku ni uteo ambao unapepetea ambao ni mzee. Namwambia siku ya leo maseneta, tukimhukumu naibu ya rais yanayompata leo, hata nyinyi mjue siku moja inaweza kuja ikampata. Na ambaye atachukua msumari wa kwanza kumpigilia naibu wa rais, ningeomba kwamba asiwe ni mtu kutoka mlima. Huyu ni ndugu yetu. Na kwa hivyo tunapokuja kumsulubisha katika msalabani, afadhali tuangalie akisulubishiwa, lakini mmoja wetu asichukue nyundo na msumari na nyundo kwenda kumsulubu. Mstahiki Spika, najua ya kwamba kuna wale ambao wanaelekeza vingine visivyo. Bwana Mswahili husema usiwe vitatange Kuwatosa wengine ndemani. Kama uko na msimamo tayari, usije ukapeleka mwenzako katika huo msimamo wako. Tunafaa kuzingatia ushahidi, tunafaa kuangalia kwa haki kama maombi yetu ambayo tuko nayo katika seneti kwamba tutaangalia kila kitu kwa haki na uaminifu. Asante sana Mstahiki Spika.